Katika mila zetu, katika utamaduni wetu, mtoto mwanamwari haruhusiwi kupaka hina. Hii ipo tangu zamani na mpaka leo hii haruhusiwi kupaka hina. Na ukimkutia mtoto mwanamwari anapaka hina, basi huyo atakuwa na moja katika mapungufu fulani. Upungufu wa kwanza ni kwamba pengine inawezekana nyumbani hakupata mafunzo mazuri, kwamba wewe mtoto mwanamwari hutakiwi upake hina. Inawezekana kitu kama hicho, kwamba maadili yake hayakujengwa vyema. Ama wakati mwingine atakuwa ana ushindani wa kuangalia usasa uliopo na wigo wa usasa uliopo, kwamba ilivyokuwa watu wanapaka hina na sasa hivi kuna mabadiliko na watoto wa kileo ni tofauti na wa zamani, basi na mimi napaka tu. Sasa akiwa hivyo, huyo inakuwa ni mtoto wa namna nyingine. Lakini utamaduni wetu, mila zetu hazimruhusu mtoto mwanamwari kupaka hina. Mtoto ambaye vile vile labda pengine zamani aliruhusika, wala si yeye mwenyewe akipakwa sasa hina, ni watoto wachanga, watoto wadogo wadogo, wale watoto wa kike wadogo wadogo, na siku nyingine nakumbuka hata watoto wanaume wakiwa wachanga walikuwa wanapakwa, wanasema kwamba hina dawa, ilikuwa ikitafsiriwa vile kwamba hina dawa, lakini kwa vile kwa sababu ni mtoto mchanga, vile ni pambo la kumpendezesha yule mtoto zamani sana. Lakini zaidi ya hapo, ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, hakuna ruhusa ya mtoto mwingine au ya mtu mwingine kupaka hina. Kwa hivyo ikiwa mtoto mwanamwari hatakiwi apake hina, maana yake asipake hina. Mwanamme je? Mwanamme ndio kabisa hatakiwi apake hina. Sina hakika, lakini itakuja kuwa ni jambo la kushangaza kumkuta mtoto mwanamme kapaka hina. Hilo itakuwa ni jambo la maajabu sana, jambo ambalo nafikiria litawawekesha watu vitako, vikao mbalimbali ikitokea hivyo. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika nchi yetu kuja kutokea jambo kama hilo. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa nitaka niseme kwamba hawa ndio waliokuwa wakiruhusika kupaka hina tuliowataja, na huyu aliyekuwa haruhusiki ni mtoto mwanamwari. Na hata yule mjane nimesema pale, mjane ambaye ima kaachika au yule aliyefiliwa na mumewe, naye alikuwa haruhusiki kupaka hina kila wakati. Yeye anapaka hina kwa matukio maalum kama ilivyotaja kwamba labda pengine kuna harusi ya kifamilia, basi pale anaruhusika, lakini kinyume yake hawaruhusiki. Na kwa sababu gani? Kwa sababu ile hina hasa makusudio yake, ile hina imewekwa kwa ajili ya kumpambia mume. Sasa mtoto mwanamwari anakwenda kupaka hina kwa msingi gani naye hana mume? Manake lazima tutafute ile hoja. Kwa hoja ipi anayotoka mtoto mwanamwari akapaka hina wakati yeye mwenyewe hana mume? Na hina inapakwa kwa ajili ya mume.